Wapendwa, nilikuwa nazungumzia kuhusu upendo. Tukisikia sheria kubwa ambaye Mungu alimwambia Musa kuambia Wanaisraeli ya kwamba wampende Mungu na mioyo yote, na wao pia waliokuwa wanasikia walimpenda. Kwa sababu gani upendo uliongelewa? Wivu unatembea na upendo, na wivu hawezi kuja kwa mtu ambaye haupendi. Ni kumaanisha Mungu hakupenda walio wake wapate kuangamizwa, wapate kupotea, na yeye anawapenda. Lakini waliokuwa wanatafuta miungu mingine, ilikuwa inamgusa Mungu, ilikuwa inamkwaza Mungu. Ndipo Mungu alikuwa anaonesha wivu wake kwa kichapo. Kwa sababu gani? Mungu ana wivu, hapendi kumulinganisha ama kumfananisha na chochote.
En seulement 90 secondes, l'IA peut créer un site web.
Sasa Yesu pia alipokuja, kuna wasomi waliokuwa karibu na yeye wakamuuliza maswali, utuambie tu sheria kuu ambayo tunaweza kufuata. Na Yesu akawakumbusha tena akawaambia, ya kwanza, mpende Mungu, mpende Mungu na moyo wote. Ya pili akawaambia, basi ya pili, penda jirani jinsi unavyojipenda. Ninakuambia kwamba hiyo Mungu akitusaidia tunaweza kuifanya semina kabisa ambayo itatusaidia. Tunaifunza na tunauliza watu maswali, wale ambayo wana hiyo neema ya kupendana, wanaojua upendo na wale walioumizwa kwa upendo, kwa sababu ni vitu viwili tofauti. Huyu anajua uchungu wa kupenda na huyu ana uchungu ya kukataliwa. Kwa hiyo watu wawili ambao tofauti, ndipo tunafika viwango vya mwingine anaondoa upendo kwa moyo kwa sababu matokeo yamempata. Lakini ndapo ulianza vibaya na utazidi kuwa hivyo. Sasa inatakiwa kujiuliza katika maisha, unaweza kuwa ulianza vibaya, Mungu anaweza kukusaidia, unaweza kupata, ama unaweza kuanza vizuri na unakuwa kumaliza vibaya. Kwa hiyo kuna watu Mungu anabariki njia tofauti. Sasa tunapoingia sasa verse 2 kuhusu upendo, tunapoingia sasa verse 2 kuhusu upendo, Yesu akakuja kuambia kwamba ya pili, penda jirani jinsi unavyojipenda. Kwa hiyo siwezi kujua nipende jirani kabla mimi sijajua utamu wa upendo. Kwa hiyo mtu anaojipenda, kila wakati ninawaambia kwamba mtu anaojipenda anahesabu, ana mipango, hatembei ovyo. Mtu anaojipenda inatakiwa apange jinsi anavyotembea. Kwa hiyo maisha si accident, maisha yote ni maono ambayo mtu amebeba. Kwa hiyo anokuwa na maono ndiye anakuwa na mipango, kwa sababu amebeba uzito ili ikuje kumubeba pia. Amebeba maono yake ili maono ya mubebe pia. Kwa hiyo kuna gharama utatoa. Ni kumaanisha ukipata pia mtu mwingine ambaye ana maono, utajua kumsapoti kwa maono, kwa sababu unajua gharama ya kusapoti maono. Amen. Unajua gharama ya kusapoti vile ulivyojua unajitolea kwa yako ukaona matokeo. Kwa hiyo ukiona mtu mwingine ako nayo, kwa sababu unajua uchungu wa kutoa gharama, kwa hiyo utajitolea ili maono ya mwenzio ipate kufika, ipate kupata jibu. Hautakuwa mpinga maono, kwa sababu katika maisha yetu tuna watu tunaokutana nao. Kuna wale wanaweka mguu Katika maono yako, na kuna wale wanakuwa kuharibu maono yako. Sasa unapokuwa na upendo, unapokuwa unajipenda, utawatambua kwa sababu amuko nao sehemu. Hawezi kuchukua kisu ujikate. Ukisikia maumivu wakati unapojikata kwa mwili wako, hautakubali ukate jirani, kwa sababu unajua machungu ya kidonda. Kwa hiyo ukiona mwenzako utakumbuka vile ulivyojikata, ukasikia ya kwamba ni aliyoanzisha ni wewe. Lakini usipojua maumivu ya kidonda, na mwenzio utamuumiza, na atasema ni kawaida, kakidonda kadogo, kakidonda kadogo. Kwa hiyo kinachoitwa upendo una gharama. Kumpenda Mungu ni gharama. Kumpenda Mungu ni gharama. Kupenda Mungu ni gharama. Kikumbuka kuna mzee mmoja, na ule mzee alisoma masomo kabisa, na mzee alilelewa maisha ambayo ya kuachiliwa. Unajua maisha ya kuachiliwa, mtu hauna baba, hauna mtu wa kuunga mkono. Sasa akakuwa kuisha kanisani. Alipokuwa anaishi kanisani, lakini ako na maono, ana akili yake, ana lengo, anasoma. Na alisoma, alikuwa anaomba, alikuwa anapenda vitu vya Mungu kabisa kabisa, na akamaliza masomo. Akamaliza masomo. Ninapozungumzia kuishi kanisani, hata mimi ninaokuhubiri nimeshawahi kuishi kanisani. Kwa hiyo alipomaliza masomo yake hakupata kazi, akaanza kuteseka tena maisha ya umaskini kabisa. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa na mvita ya kwao, alikuwa amerogwa kwao. Alipokuwa amerogwa kwao ya kwamba haezi kufanikiwa hata kidogo. Kwa hiyo maombi yote aliyokuwa anaomba haikukuwa inafanya kitu, haikukuwa inaleta jibu, lakini anazidi kupenda maombi hadi mwisho akaanza kuchimba mawe ambaye ni diamond. Akaanza kuchimba, na hapo hata kama unajua umesoma sana, ukiingia huko hakuna, sisi wote tuko level moja. Wakati walipoanza kuchimba, vile alivyombeba maono yake, wakapata, wakafanya kazi. Pesa ya kwanza huyu akapata 100, kila watu wakapata 100 100. Wanaume walienda wakanunua mavazi, wakanunua vyakula, wakafanya. Lakini huyu mtu vile alivyokuwa na maono, akasema mimi ninaishi kanisani, kwa hiyo hii 100 nimepata, ninaoa. Akaoa kabisa, harusi yake ikakuwa poa, kwa sababu alijitolea. Mimi ninaona hapa ndio pako sawa, kwa sababu mtu anaoa wanamchangia na mali. Kwa hiyo ule si mke wako, ni mke wa watu. Mali ni jasho lako peke yako. Kama uko mwanaume, uko ndume, unajua dhamana ya mke, toa mali, jasho lako. Usikubali mali unayooa mke wako mchangie na watu. Ni udhaifu, ni uzembe. Ukitaka sherehe wa kuchangia, kwa sababu ni chakula ambacho watu wote wanakula. Wakikuchangia watakuchangia na pesa ambayo si nzuri, na shetani anaweza kufungua mlango. Ndio kwa maana ndoa mingi inakuwa na shida, kwa sababu hakuoa kwa jasho lako. Na ule bwana alifanya hiyo kazi, watu wakamchangia sherehe na akapata pesa ingine walipomaliza harusi. Zawadi ambayo walimpa, akaamua kutafuta nyumba na wakaenda kuishi na mke wake. Lakini Akazidi kuendelea kufanya hiyo kazi ya kuchimba. Msomi, acha nikuambie, unaweza kuwa kwenu umerogwa, haijalishi wasomi ya kwamba wachawi wanaweza kuachilia, haijalishi ya kwamba machao wanaweza kuachilia kazi unayofanya, watakufuatilia hadi mwisho. Ndugu akamaliza, wakaenda tena wakafanya kazi, wakapata sasa milioni 1, milioni 1, milioni 1. Hawa wakaenda kununua magari, hawa wakafanya vituko vyao, lakini mwanaume akasema hii pesa mimi sitatumia, mimi ni msomi. Kwa hiyo kazi ambayo nilikuwa nafanya na viwango vyangu ninaacha. Acha nikuambie, kuna maisha ingine ambayo unayopitia ni kwa sababu haujajitambua, haujasikia kujitambua viwango vyako. Kuna maisha ingine ambayo unayopitia ni kwa sababu haujajua capacity value yako. Lakini siku unayojua kile uliko, utachukua maamuzi ya kwamba leo nimekataa, leo nimeacha. Ni kumaanisha kwamba capacity yako, viwango vyako vinaongea ndani mwako, unasikia kwamba pana, mimi ni msomi. Kwa nini mimi nina maono? Kwa nini ninaikana watu wasio maono? Na huyu bwana akasema pana, siwezi tena kurudi nifanye hiyo kazi. Hii pesa hawa wamezoea, wanafanya hivyo, wanakula, watarudi tena kwa shimo, na mimi nimesoma. Kwa hiyo akaacha hiyo kazi, akaambia mke wake tuende South Africa. Wakaenda South Africa, akatafuta kazi akapata. Ule bwana akakuwa bilionea, akapata pesa, akanunua magari, akanunua manyumba. Sasa sikiliza, akasahau vita vya kwao. Acha nikuambie, unaweza kufika viwango ukajisahau ya kwamba maombi unayoomba unawekesha Mungu, maombi yako yanakupigania vita hadi ikufungue katika minyororo na maneno ambayo ilinena juu yako. Na kuna siku ambayo utapotea katika network yao, unapotea kabisa, hawatakuona. Lakini ukikoma, ukiacha maombi, watakupata, kwa sababu uko msistemu yao, uko msistemu yao. Usiache maombi, usiache kumpenda Mungu. Hata ukiinuliwa viwango, hata ukikuwa na amani, usiache Mungu. Hata kama kuna kitu ulichoomba Mungu akakupa, usiache Mungu. Zidi kumpenda usiku na mchana, na moyo wako wote, na nguvu zako zote, na roho zako zote, na muda wako wote umpe. Usilete visababu. Ndugu akafika South Africa, kunaisha, akafikiria kwamba wachao wa kwao wamebaki kwao, hawatampata ama hawamuone South Africa. Wapendwa, anaikana mke wake, siku moja anaishi harufu ya sukuma. Kwetu tunasema ni sombe. Sasa hapa ni chakula ambacho watu kula sana ni sukuma. Akaishi harufu ya sukuma, akaambia mke wake, ninaishi harufu ya sukuma ambayo mama yangu alikuwa anaipika. Mzee akaenda kazini, mama akaenda sokoni, akanunua sukuma, akakuja kumuundia, akamuipikia. Mzee anakuja kula, akasema hapana, huu auipike kama mama. Mwisho yoyote akaambia mke wake, mimi ninaenda kuona mama. Ni kumaanisha wale watu ambaye waliokuwa wamemweka msisteme ya uchao bado wanamtafuta, wakamtafuta, wakaona maombi haiko. Anoomba analindwa na Mungu, anoomba analindwa na Mungu. Acha mishale inuke, lakini haitakupata. Na ikafika mahali mwanaume mke wake akamwongelesha, akamwambia, kumbuka vitu ulivyoniambia, Kumbuka vita ulivyokuwa naye. Leo aombi tena, akamwambia pana, hiyo roho ya umaskini ilikuwa imeshaisha. Ndugu akalipa ndege akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani, kila kitu chini. Mzee akafanya accident, miguu yote, mikono ikavundika, akabaki maskini. Hautatumika injapo hauna mikono, hautatumika injapo hauna miguu. Na wakati amelazwa, pesa zinaenda. Hiyo mali wewe ulikuwa umepewa kazi, ni kazi ilikuwa ni kampuni ya wenyewe, si wanaweka mtu mwingine, na yule wameweka anafanya beta kukuliko. Acha nikwambie, kuna viketi vingine ambavyo watu wamevikalia, lakini si viketi vyao. Ukilipa gharama, Mungu atakubadilisha. Akikuhamisha, akikupeleka pale umekaa na watu wanasema ulikuwaka wapi? Watu kama hawa ndio wanatafutwa. Kwa hiyo kilichompunguka katika maisha ya huyu ndugu ni maombi. Watu wengi wanaomba sana wakati wanapokuwa katika mateso na mahangaiko, magonjwa na kukataliwa. Unaomba sana wakati vitu vinakuwa sawa. Hapana, stop. Mungu ikaa kwanza kidogo, na acha kwanza mimi nikaa kando. Acha nikuambie, ukijitambua kwamba una maono kwa kichwa chako, sikia sauti ya maono yako. Aha, kuna viwango ambavyo Pastor Dudu nitakaa nasema mimi ni pastor. Kwa hiyo kuna sauti ninayosikia inaongea, kuna sauti unaosikia. Kama umesoma, kuna viwango ambavyo utafika, kazi kama hii sitafanya kwa sababu mimi ni msomi. Kuna sauti unasikia inakuongelesha. Kuna viwango unavyopata watu wamekaa wanaongea, unasema pana, mimi nimeokoka. Unasikia wokovu inaongea. Siseme watu wa kanisa, siseme watu wa kanisa, ninaongelea kuhusu wokovu. Wokovu unatangulika kwa maono na maneno mtu anaongea. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati wokovu iko ndani mwako inaongea, kuna sauti ya wokovu. Ndio kwa maana unatembea we mwenyewe tu unasikia, unataka uingie kwa baa, unasema hapana, mimi niliokoka. Kuna hiyo sauti, uko peke yako, hata ukikunywa ukifanya nini, hakuna yule anakuhukumu. Lakini vile umeshajitambua ya kwamba mimi ni, hiyo sauti unaisikia, hii sauti unaisikia. Hata mkikuwa na watu unawaambia nyinyi mwingie, mimi minaenda, hawezi, haiko. Kile ulichosikia ni nini? Kuna sauti. Jina la Bwana lipewe sifa. Ambie jirani wako, nitazidi kusikia sauti ya viwango vyangu. Mwambie tena, nitazidi kusikia sauti ya personality yangu. Hiyo ni kawaida. Mtu asiposikia sauti ya kila alicho bado ni maiti, ni mtu anaotembea bila maono. Ndio wale watu wanakula ovyo ovyo. Ndio kwa maana nilisema kwamba usitembee na history. Mtu normal usitembee na history, kwa sababu wakati ulikuwa hatukukuwa na wewe, lakini sasa hivi unaongelea kwa kile wiko huku nini kinachoongea sasa hivi ni kile wiko. Kwa hiyo ukiongelea kuhusu kile wiko, ndipo nitatambua maono unayo, mipango unayo.
Yesu makofi. Ambia jirani wako mafunzo ni ya maana sana. Ambia jirani wako mafunzo ni ya maana sana. Namba 2, inatakiwa usikie. Kuna watu wanaosikia, kuna watu wanaosikia ni sia, ni sia na hamu. Ndio kwa maana unasikia kwamba mtu anasikia hiyo, ninasikia, ninahisi hamu ya kula. Manake kuna sauti unaosikia wakati ya hamu, ni sia fulani inakukuchia, unaisikia. Ndiyo inafanya watu wengi. Lakini unapokuwa uhusiano na Mungu, unapompenda Mungu sana, Mungu atakuongelea kwa nisia. Utafili mwili wako ya kwamba usiende. Mwili unakuwa mdhaifu, mwili umechoka. Wengine wanaenda na wanapata shida. Nimeshawahi kuambia ushuda, mimi ningekuwa nimekufa kwa hilo accident. Ile wakati nilikuwa bado sijaokoka, nilikuwa nalelewa Misri, nilikuwa kwanza kwa nyumba ya Farao. Nimetoka Msumbiji, Zimbabwe, Msumbiji, nimeingia Zambia. Nimefika hapo boda, tukavuka tu, tukafika jioni. Ilikuwa kwamba tutoke asubuhi, basi ya kwanza ile tufike Lusaka mapema. Na yule mzee tulikuwa naye tulipovuka, tukikaa hapo boda hapo Katete, tukaanza sasa kufurahia mema ya nchi. Tukasema huku tulikuwa tunakunywa vitu vingine, sasa vile tumefika nchi tujaribu tena vitu vingine. Tulipoanza hiyo furaha, tukapata msichana moja Mtanzania kupale, anaongea Kiswahili, na mimi nikaanza kumwongelesha Kiswahili. Yeye ako kwa kazi yake na sisi tuko kwa furaha zetu, lakini kwa lugha, kwa sababu ni mali ambapo hapana Kiswahili, kwa sababu ni karibu Msumbiji, na ukienda hapo karibu na Mali na Malawi. Sasa akakuja kika, bahati nzuri nikamwambia tumekuja kununua mahindi. Tumekuja kununua mahindi, sisi ni wageni, tuko hotel, kesho ndio tutatafuta nyumba. Kwa hiyo akafurahi na sisi. Tukaika, tukaika, tukaika. Sasa hatuachi. Tunasema tunaanza kulala, twendeni, mimi niko mbali. Mali niko sahi siwezi enda, waliua watu kabisa, tulisikia kwamba waliua watu. Akasema hata na pikipiki ukienda watakuwa. Kwa hiyo vile mimi nimeponda muda na nyinyi tunaenda. Na ukikataa naweza kuita polisi kwa sababu wako na makadi yao ya kufanya usharati. Muda mmempondea mnamlipa. Hiyo pesa ya ataomba ndiyo tutatoa, kwa sababu polisi watamsupport ili awapei. Na sisi tulikuwa poa, tukamwambia kuna shida, we twende tu, kesho tutenda utafute vitu vya nyumba, tutafutie nyumba mahali pazuri. Na yeye akaona kusema hapa pana dili mzuri. Ajua kwamba ni wizi na wizi wanaiba. Sasa tukikaa na tumeongojea basi ya saa 10 ifike na sisi tusafiri, na tuko sawa, tuko sawa. Usakuona uko sawa. Basi tukaamua tulale tu pamoja ile chumba moja, masaa ifike. Basi ile ambayo tulikuwa tumetegea, ambayo yeye haingekuwa ndiyo tuengesafiri nayo, imeingia, kwa sababu tulikuwa karibu na station ya mabasi. Tumesikia imekuja basi kubwa, kwa sababu huku Majordan basi kubwa kama ndege.
Ina speed, anapokuja anaanza kulia, tunajua amekuja, watu wanaanza kujipanga, sababu akitua atafanya 30 minutes, 20 minutes anaenda. Sasa dada end, dada end. Wakati basi imetoka ndio anasema basi twende mnisindikize. Sasa hii watu wanaanza kutembea. Tukasema sawa, tukatoka tukamwachia, asema chukua namba, tutapigiana, enda tu saa mbili, saa mbili we enda uoge ujitayarishe, saa mbili ukuje tu uipike chai ya Tanzania. Na yeye akaenda kujipanga ya kwamba hapa mambo iko sawa. Sasa si tukabaki. Tuliporudi hiyo basi ya saa 10 imeenda, tumerudi sasa, tumepanga vitu vyetu haraka paka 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 paka, tukajimwagia maji ili kabaridi katuingie, macho ifunguke kidogo, kwa sababu macho ilikuwa inalala. Lakini tukaenda kwa dakika tu tukapanda basi ambayo tuliingia. Tulipoenda tumepata hiyo basi ambayo iliyokuwa kwa hesabu ya sisi kusafiri imeanguka, watu 12 wamekufa pale pale. Mimi nimeona watu 12 wamekufa pale na wengine bado hawajaelewa, hawajajielewa. Basi imejaa. Nilitoka nimevaa mira kwa macho ine, nikarudi nikaanza kulia. Sikutoka tena kwa sababu sipende kuona damu. Ukiona mama mnono mzito anakufa anaongea, basi na mti imemponya, nani atamuamsha? Kwa sababu ni kutoa basi ndio atoke. Nikaanza kujiuliza maswali, huyu ni mtu ama ni malaika wa Mungu ambaye Mungu atutumie? Kwa hiyo kuna kitu kingine ambacho kinaweza kukupata kwa ajili ya kuweka vizuizi katika maisha yako. Ni mipango ya Mungu. Usiforce. Kuna vitu vingine tuna force, unaifeel ni hisia yako, mwili wako umekataa, mawazo imekataa, lakini unajiforce, mwisho ya yote utaumia. Kuna mtu alikuwa anaenda alani wana Israeli, malaika amesimama kwa njia, kwa sababu alikuwa kipofu, alikuwa na nia mbaya, hakusikia hadi punda iliongea. Kuna vitu mingi ambavyo wengine wanapuuza hata Mungu akiongea kwa madhabahu haya. Kuna watu wengi wanapuuza hata kuongea kwa Mungu kwa madhabahu haya. Shetani anabeba tu uzito fulani anakuweka. Wakati kitukio kinakuja ndio unastuka. Wakati unamsikia shetani, utamsikia kwa uvivu, anabeba uvivu fulani, kawaida fulani anakuwekea. Kwa hiyo Mungu azidi kukusaidia na roho yake, afanye mwili wako ukuwe sensitive, ikuwe tu wakati vitu vya Mungu unachamuka, una feel. Number 3, watu wengi tunasikia maisha iliyopitwa, mapito. Mapito yana sauti, mapito yanaongea. Ndio kwa maana nilianza hapa nikasema kwamba unaweza kuwa ulianza maisha yako vibaya vibaya bila mipango ya Mungu na ukaumia. Shetani aweze kubeba mtu ampeleke kwa mali pazuri. Shetani anakubeba mali, anafika na anakuachilia ujokoe, ujokoe. Na kuna watu wanaweza kuanza vizuri, shetani anakuja kuwazuilia. Kwa hiyo mapito isikuwe kwamba ni sauti ambayo inaweza kukuzuilia kwa kuongea, kwa kutenda leo.
Yale uliyopitia inaweza kuwa mabaya, lakini isibakie vidonda kwa moyo kwa yale unayoishi leo. Amen. Unaweza kukataa kufurahia na watu wengine kwa sababu watu wengine walikuumiza. Unaweza kukataa kufanya kazi ingine kwa sababu hiyo kazi ilikuumiza. Kwa hiyo mapito yanaongea, yanaongea. Wakati umepatana na mwanaume, ninaweza kusema kabila yetu sisi Waturkana, we ulikuwa kabila ingine, umeoleka ama umeoa Mturkana, na yule Mturkana ni mwanamke ambaye ana mfupa wa chuma, amekutandika wewe mzee, na ile ndoa imeisha. Sasa umepata mwanamke mwingine. Sasa huyu ni mzito, yeye ana mwili kubwa kuliko ule aliyokutandika. Sasa unaona marudio ya tabia kama hiyo, si hiyo itakukujia? Mawazo ya yule aliyokuchapa itakukujia. Utasema huyu mzee ninaona ana behave kama, maana yake maisha uliyopitia yanaongea. Kuna mali utayasikia, utayasikia. Sasa kuna watu wengi wanayasikia na inaleta shida. Amen. Amen. Pigia Yesu makofi. Kuna mfano nilikuwa nataka niseme hapa. Kuna mifano mbili ambaye ni matokeo ya madhabahu haya. Nilitaka kusema lakini naacha kwa sababu niko kwa mtandao. Number 4, maneo tunayoishi, viwango vya watu. Acha nikuambie mpendwa, kama una maono yako, kama una mipango yako, unaweza kukutana na watu ambayo watavunja maono yako. Wanaweza kubadilisha maono yako, uingie kwa maono yao. Zaidi wale walishindwa. Mimi hupenda sana kukutana na watu. Nikiulize mtu niambie maisha yako, ukiniambia history yako nimekuelewa. Kuna mtu amerogwa, kuna mtu amejirogwa, na kuna mtu kipofu ambayo hana maono yoyote. Hana kabisa, ni mtu amesimama lakini hana. Mtu kama huu ambaye haiko na maono, ukimuweka karibu na wewe, ndiye wa kwanza kusema mimi ndio nimemfanya, kwa sababu hajui gharama. Amen. Ajui. Si nilikuwa nao, nikikumbuka tu nilikuwa na mama mwingine tulikuwa naye huduma hapa, yeye ndio alikuja kabisa. Sijui kama watu walikuwa wanamfuata, kama alikuwa anaombea watu, sijui kama alikuwa anahubiri kuniliko, sijui kama alikuwa naomba kuniliko, sijajua. Lakini vile alivyokosa maono, hadi nikamwachia duka yangu, nikamwachia duka yangu. Jumapili mimi ninatoka kanisa, niende na kunywa Nescafe. Yeye anatoka na mume wake, wanaingia supermarket kwa ajili ya kunywa maziwa ambayo ni maziwa ya watoto, imeweka kwa viko, wanakunywa. Vile alivyokuwa bila maono, mwisho yeyote aliongea. Kwa hiyo mtu ambaye asipokuwa na maono, hata ukimweka karibu, never, yeye ataona kwamba yeye anatumika sana kukuliko. Amen. Hapo nimeongea vizuri. Kama vile ninahubiri leo, umeniona tu vile ninahubiri, vile kanisa iko, unaona kwamba hapana, mimi nimekuja, mimi ndio nitafanya, mimi nisipofanya. Hapana, kabla we ukuje, kuna mahali mimi nilianzia. Sasa we unakuja kushika mahali pale, Usema kwamba na mimi niongezee, sitakuwa poa. Lakini si wewe kunifanya, wewe umenipata ili uniongezee. Kumaanisha mimi ninazalisha kile ninacho. Nisikia mwombezi asema jiona kwamba hapana, sisi tunaomba sana. Waimbaji hao wajivuna wasema hapana, sisi tunafanya, sisi tunafanya. Hapana. Kwa hiyo ukiona mtu kama huu haiko na maono, kwa sababu mtu wa maono anatambua ugumu wa kitu, na ukiona kitu kimeshika, ujua kwamba huyu mtu kuna mali alisimama na Mungu wake, ndio kwa maana amefika hiyo viwango. Kwa hiyo na mimi naambatana na yeye, ninaweza kuwa kupitia yeye, na mimi ninaweza kuwa kwa mtu ambaye anokuwa viwango. Lakini watu ambaye wanokuwa viwango vya chini ndio wa kwanza wanaweza kuinuka kinyume na wewe, ndio wa kwanza wanaweza kuwa wanaongea vibaya vyako, ndio wa kwanza watabadilisha maono yako. Kuna watu ambaye walikuwa katika wokovu, lakini kwa ajili ya kukutana na watu hawako tena. Wengine wamekuwa baridi, wengine wanakuwa joto, wengine wanaanza hivyo tu. Umeona mtu anapotea, si kwamba kuna kitu, kulingana watu ambaye wamekutana nao, kwa sababu kuna sauti ambayo imewashika. Ukitembea kuna sauti imekushika. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo jua kwamba unapoenda sokoni ni nani mnaoikaa na yeye. Kuna maisha ya soko, kuna maisha ya kazi, kuna maisha hata kijiji unachoishi kuna maisha iko pale. Sisi ni watu wa Soweto, sisi ni watu wa California, sisi ni watu wa Kanaan, sisi ni watu wa Kanaan. Kuna maisha. Wakati wanaposema kwamba mimi ni mtu wa Nakwamekwi, kuna maisha ya Nakwamekwi. Ni kumaanisha kwamba viwango vyote kuna watu unaokutana nao, lakini Mungu wangu akusaidie. Patana na watu ambaye utasikia sauti yao ili uongezeke. Patana na watu ambaye ukisikia shauri yao unaongezeka. Kwa njia nyingine ninasema kutana na watu wanaoongea mabaya yako kuliko uongee mazuri yako, lakini wewe unajua kwamba mimi ni mbaya. Amen. Hiyo ninawaambia hivi, ipande ishuke, Mungu aliniita kwa sababu. Kwa hiyo mimi siwezi kupigia mtu makofi, lakini mimi ninakubali watu wote. Ukiongoja ni kupigia makofi, utaongoja sana, kwa sababu hii ufalme tumeingia, tamani sana upigie makofi na Mungu kuliko na mwanadamu, kwa sababu mwanadamu akikupigia makofi atakuinua, kisha yule aliyokuinua atakushusha tena. Lakini Mungu akikuinua hakuna wa kukushusha. Ndio kwa maana hata ukifanya beta, mimi sitakupigia makofi. Amen. Zaidi kama nakupenda sana, unafanya vizuri, mimi ninakataa. Lengo langu ni nini? Mungu akutendee, umshuhudie, upate matunda ya mema uliotenda, Mungu akujibu. Kwa hiyo ukitoa ushuhuda, kunaisha, hakuna ule kukushusha, si ndivyo? Lakini kama mimi nikusifu, nimekupa nini? Hakuna. Hata ukitoa milioni. Amen. Hapana, sitakula nyuma yako. Pigia Yesu makofi. Sasa sikiliza kitu ninachosema. Tusomee kwanza, hiyo ni Kando. Isaya 5:20. Kitabu cha Isaya 5:20. Isaya 5:20.
Simama kwa miguu tuheshimu neno la Mungu. Isaya mlango wa 5 mstari ndogo ni 20. Ole wao wasemao kwamba uovu ni wema,
Wole wa wale ambayo wanasema mabaya ni mema.
Na kwamba wema ni uovu. Watiao giza badala ya nuru, na nuru badala ya giza. Watiao uchungu badala ya utamu, na utamu badala ya uchungu.
Uchungu ya utamu, Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Chukua nafasi yako, hiyo imetosha tu. Kwa hiyo ukiona kwamba we umetenda mabaya, zaidi Mungu akisha nionyesha tu ninakuongelesha hivyo. Mimi sijui kupaka mtu mafuta. Amen. Ndio kwa maana nilikuwa nasema kwamba ukiona kwamba nimekukwaza sana, beba hiyo sufuria ambayo ninachukua nipika ugali nikule, ukataa kunipea. Kwamba leo pastor umeongea, umenikwaza, leo sitakupa sufuria uipike ugali. Ukiona kwamba ni uso yako ni daraja, ifunge, sitapita leo, nitalala ng'ambo ya huko. Kwa hiyo nitazidi kukuambia ukweli. Lengo kuu ufanye nini? Ubadilike. Kwa sababu kanisa hatuende ili tuone muujiza, tupokee unabii. Hapana, kanisa tunaenda ili tubadilike. Kuna wale waliokuwa wanafuata miujiza, kuna wale waliokuwa wanafuata unabii, lakini kuna wale ambao walikubali kubadilika. Ndio kwa maana wakamuuliza Petro, si tumesikia, sasa ni nini ambacho kimebaki? Ni nini ambacho kimebaki? Hapana, mubatizwe. Sasa si tuko tayari. Kwa hiyo lengo kuu ya mwito ya kila mtu ambaye Mungu anahamisha, Mungu amemupa roho yake. Halo? Mungu amemupa roho yake. Na vile uko pale kuna roho Mungu amekupa. Usiache roho ya Mungu ambaye amekupa, utamani roho ya mwingine, ubebe tabia ya mwingine. Kuna watu ambayo hawajuake shukurani. Unajua hivyo? Kuna watu hajua shukurani. Hata ukimtendea mema hajue shukurani. Ajua kule alikoanza. Ajui. Ni roho yake. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa unajua shukurani. Mimi tu shilingi 100 ukinitumia kwa simu yangu ni shukurani. Sema sijaona. Lakini nikiona ninapiga simu ama natuma message, asante. Shukurani. Nini ambacho imekugusa ili unipe hiyo 100, unipe hiyo 50? Lakini kuna watu hata ukimtendea mema ndio wa kwanza kuongea matope juu yako. Maana yake amekufanya umekuwa rafiki yake. Halo. Kwa hiyo utambue katika maisha yako kuna watu wanaweza kusimamisha safari yako kwa ajili ya kuwasikia. Wakati unamsikia direct, unapata roho ingine na haikukuwa yako. Wewe haukukuwa hivyo. Kwa nini umekuwa hivyo? Kwa sababu kuna wale ambaye umekutana nao. Hapo kuna kitu umejifunza. Ulikuwa hii plot ulikuwa vizuri, ulipoama ukiingia hiyo plot kuna wale ulikutana nayo ukabadilika. Ukabadilika. Hiyo kanisa ulikuwa vizuri, ulipokuja hii kanisa ukakutana na wengine ukabadilika. Sasa ninataka tu kusikia, usikie kwa mazuri, usisikie vibaya. Ukiona huyu mtu anaongea maneno ambayo haikujengi, achana naye. Number 4 ama number 5, tunasikia mioyo.
Kila mtu ako hapa, moyo wake unaongea. Uko hapa, moyo wako unaongea. Unajua kuongea kwa moyo ndiko kinachofanya usikie tofauti na mwenzio. Hivi ninavyoongea, kuna mwingine hapa haiko hapa, haiko hapa, lakini amekuangalia hivi. Moyo wake umefanya nini? Umehama. Tukiingia hapa wa wanaoandika, kila mtu hivi ninavyoongea, kila mtu anaandika kulingana moyo wake vile alivyokuwa amesikia. Ndivyo nikiulize swali hapa, kila mtu atajibu kulingana moyo wake vile alivyosikia. Mioyo ongea, mioyo ongea. Unaweza kuambia mtu, Bwana, ingia kwa maombi kesho, anza kufunga. Moyo wako unaongea, mimi sijawahi kufunga, nishinde kula chapati asubuhi hadi jioni. Moyo unaongea na sijamaliza kukuongelesha, moyo umeongea kabisa, unaisikia kuliko kusikia kila Mungu anaongea. Amen. Mungu awasaidie. Number 6, shetani ongea. Ule ndiye anaongea kabisa, yeye anaongea vitu mingi. Unajua wakati shetani anaongea ni wakati wewe unachukua hatua ya kuinua Mungu, ndio shetani anakuongelea. Wakati unasema kwamba mimi nitafanya kitu fulani, ndipo shetani anakuja kwa masikio yako, anakuongelesha. Unataka kufanya nini? Njoo ifanye nini? Unataka uingie katika maombi, mafungo, anakuja anasema unataka kufanya nini? We uombe. Hii maombi yote uliomba ulipata nini? Kumbuka msimu ulifanya 21 days ulipata nini? Nikukumbushe tena, kumbuka 7 days mlipata nini? Kumbuka 3 mlipata nini? Sasa hii ya siku moja njoo utafanya nini? Kunaisha kisha ongea, unaacha, kwa sababu Mungu anaongea mara moja. Mungu anaweza kuongea hivi tu kwa hapa, kesho ufunge. Lakini ukienda shetani anaanza kukuongelesha na wanakuambia kesho munahitajika mahali fulani, kuna kula na kuna kunywa. Bahati mbaya wamekutumia message, lakini wewe umechukua hatua, unasikia shetani. Ndivyo watu wengi leo tunalipa gharama kwa kutokumsikia Mungu, kwa sababu tulisikia shetani. Zaidi wakati ya kutoa ndipo mali shetani anakupikia hesabu kabisa. Anakupikia hesabu kabisa. Ni kumaanisha amechukua maono yako, mipango yako, baraka yako, ameifupisha kuweka kwa viwango vya kile umeshika. Lakini Mungu anakujua kwa viwango vya mambo makuu. Kile unacho ni kidogo. Shetani anapokuongelesha unaona hiki ni ya maana kuliko ule aliyokupa. Halo? Shetani anaweza kukuongelesha huku na mimi unanichukia ili uenda pabaya. Huku kwa hii madhabahu unaona sasa pastor, sasa hii kanisa iko aje? Na unaenda kule unakoenda unasikia aibu kurudi tena. Bwana Yesu apewe sifa. Ya mwisho, sauti ya Mungu, kumsikia Mungu. Unajua hii mjumbe si nendaka nayo simali zake. Hapa ninaweza kuhubiri sana kusikia Mungu. Hapa ndipo pana masomo yangu, pana mafunzo mingi.